Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
MtataWaUkoo EP.
Oh yes, oh yes.
Na of course alituambia kuna tracklist ngoma 6 eh?
Ya ngoma 6.
Na ikiwa 5 ni official na bonus track moja.
Ya.
Katika ngoma zote hizo wakati wa uandaji, ipi imekusumbua sana?
Yaani katika ngoma iliyonisumbua sana labda nahisi ni Fikra,
Kwa nini?
sababu imetumia muda mrefu.
Kuitengeneza.
Ya.
Kama muda gani?
Ina mwaka sasa hivi.
Mwaka mzima tengeneza.
Ya, kwa sababu hiyo ina mwaka kwa sababu kuna mtu alishindwa kuimba chorus. Mimi naongea ukweli.
Kuna mtu
Hiyo ni ukweli.
Sasa mimi
alishindwa kuimba chorus.
Ya, hiyo ngoma imekaa studio na mwaka.
nimecheka tu kwani.
Okay.
Hiyo studio ni wapi? Kwa Malindi au?
Liz.
Kwa Liz Nation.
Ya, walishindwa kuimba chorus. Japo umesema mwanzoni hapa sijui Rujela, sijui nani, Liz.
Wameshindwa. Wote waliwapa hizo nafasi.
Liz kwenye Fikra yumo.
Okay.
Utofauti wa chorus killer na Liz, kuna baadhi ya sauti ndogo zile za Liz huwa alishindwa kuzipiga.
Okay.
Kazipiga Liz. Umeona? Na hiyo Fikra
Yaani tuseme kwamba hiyo ngoma ina chorus wameimba watu wawili chorus.
watu wawili kwenye chorus moja, japo huwezi kutofautisha kwamba wameimba watu wawili.
Okay.
Umeona? Hiyo ndio imechukua muda mrefu sana.
Huo sasa ndio ulikuwa mpango wako, ulikuwa unataka isikike hivyo yani.
Yeah.
Content kubwa kwenye ngoma ya Fikra imebeba kitu gani hasa?
Yaani Fikra, content kubwa ya Fikra imebeba kwamba fikra ambazo tunazifikiria sisi.
Yeah.
Unajua game tunafanya sisi HOP, watu wengi wanajua kwamba alishakufa. Kwa hiyo tunaongelea fikra zetu sisi.
Okay.
Mnachotafsiri nyie kwamba game limekufa tofauti na tunavyofikiria sisi.
Okay.
Kwa hiyo tumeamua kuonesha kwamba fikra zetu sisi na muziki tunaoamini ndio huu.
Ndo
Hatuwezi,
Ziko hai.
zile zile yani, asija change chochote.
ya ndio zile zile ziko hai. Lakini mkiona tuko kimya, ni mihangaiko ya maisha.
Okay.
Tunakuja, ni just a matter of time. Ipo siku tunakuja, tunatokea
Okay. Leo hiyo, yani leo mambo ni mengi leo sasa noma sana, noma sana.
Hiyo ndo fikra, fikra, fikra. Ngoma kama ngoma imekaa mwaka ni lazima mtu iwe inamsumbua.
Oh yeah.
Anaitwa Mashaka Sadiki wa Mpiruka Bigeti la zamani jirani na mataa 6. Nimpongeze tu huyo jamaa kwa kupambana, ajitahidi tu.
Okay.
Yeye anasema hivyo. Okay, sawa. Anaitwa Mrs. David, tupa ngoma irudiwe mwisho wa kipindi. Nimeikubali. Mungu awabariki washiriki wote, nyimbo ifike mbali.
Amen, amen, amen.
Na wewe umeshiriki.
Amesema unajua mtu amemalizia hapo kama ni sala hiyo natakiwa uitikie amen.
Mungu afike mbali. Amen.
Kwa nimebariki.
Anasema huyo kweli mtoto wa ukoo, maana mtata kweli yeye ndo anaipangia singeli, sio singeli kumpangia yeye. Sio singeli tu, mpangia mpaka producer.
Kuipangia yeye.
Sasa sikiliza, utarekodi saa 4 usiku, umeelewa Malindi?
Yeah. Na nakuja hapo wale nisikukute.
Nitakuja na kulipa mimi au unanilipa, nakuja. Unaweza kushare na mic na dada tumsikie na yeye kidogo aseme kitu.
Oh yeah, why not? Why not? Of course, yes, why not? Karibu.
Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa.
Wewe unaitwa
Naitwa Loveness Designer Masai.
Designer Masai.
Okay.
Yes.
Wewe na Jitu ni watu ambao huwa mna connection gani hapo katikati?
Ukaribu wenu nyewe
Tuseme
Wewe tuseme shabiki yake.
wawili ukoje yani?
ni shabiki yake pia ni designer wake na mimi designer.
Oh yeah.
Hivi ni wewe ndio umemdesignia.
Yeah.
Kwa nini mkaona sasa iwe hivi hizi nguo?
Na sio kitu kingine.
Hiyo ndio alivyotaka hivyo.
Mtoto wa ukoo
Okay.
Yes.
jamani, mpaka magereza. Serious. Sema ni wazo zuri pia.
Yes, yes.
Wewe G2P tukiachana, unadhani ni kuna kazi gani kujuana na huyu mshikaji? Ana shida gani ambayo yani
Kazi.
Kuna tabu gani au changamoto zipi ambazo mshikaji yuko nazo?
huyu?
Walio support MtataWaUkoo tangia ilipoanza mpaka sasa hivi ilipofikia.
Ah, okay.
Haujawahi mshukuru hata baby wako, eh? G2P kwamba wewe una baby.
Mama anasema baby, kama baby anaona kazi.
Tuachane na mambo ya hip hop. Tuachane na mambo, tunajua wewe ni mgumu, lakini Tiki ametudhihirishia kwamba sio kwamba hayo mambo hamna mnayo.
Sema mama watoto nini vitu kama hivyo. Yeah, mambo yapo.
Lakini na wewe sometimes moja nini sio mbaya.
Nashukuru.
Basi wewe bebi wangu wewe sasa.
Yani. Unamwona anaweza kunigeuzia vibao.
Tayari hiyo, tayari.
Sawa sawa. Haya, washukuru wote.
Ya ndio hivyo, nashukuru.
Ya kweli MtataWaUkoo.
Haki ya.
Ya, yani mpaka tulipofikia hapa nashukuru kwa sababu MtataWaUkoo G2pZeDon AK the 6_91 ambao ndio tuko leo hapa.
Wow.
Okay.
Nashukuru kwa sababu wote uliowaona hapa wameshiriki katika mradi mzima wa ya Mtata wa Ukoo, wameshiriki
Perfectly kabisa kabisa.
Okay.
100%. Nadhani MtataWaUkoo ukitaka kuzipata hizi nyimbo utazipata nyimbo 2 YouTube.
Yeah. Yes.
Nyimbo 3 utazipata Audiomack.
Okay.
Nyimbo 4 zilizobaki utazilipia. Sizipandishe mtandaoni.
Mtu analipaje?
Kama kweli mtu una support harakati za HOP,
Una support harakati za hip hop.
Mtu analipaje yani ili kuzipata hizo nyimbo nyingine zinazobaki?
atacheki ya mimi kwa namba yangu ya 0715 184 073.
Atanicheki
Eti ni wa kututajia namba haraka hivyo na tunataka kulipa.
Mtu ataandika kweli?
0715 184 073.
Mtu anayetaka kulipa.
Anayetaka kulipa itakuwa nauza kwa shilingi 5,000 tu.
Na kulipa nyimbo moja ni dola ngapi? Au zote nne kwa 5,000?
5,000, haiuzi kwa nusu nusu.
Au anapata mtata yote?
Akitaka moja atalipia kwa 5,000, akitaka tano atalipia kwa 5,000 hiyo. Kwa atachagua yeye.
Okay.
Sawa, ni namna tu ambavyo wameona tunaweza tukasupport harakati positively kabisa kama kweli
Yeah.
Yeah, yes.
tusiishie tu kuongea.
Okay.
Unamcheki kwa hiyo namba pafu unajua.
Alafu tunamaliza hiyo, support mwamba. Yeah.
Yeah, tujue kama kweli mna support muziki, msiishie tu kusema kwenye redio kwamba jamaa mkali mkali, tuonyeshe na ukali wako.
Yeah.
Je, kweli una support?
Kweli unasupport mwana ili aweze kufika kule ambapo anapaswa kufika.
Yeah. Sababu unajua kuna mashabiki mandazi wanakukubali tu ukiwa redioni.
Basi basi.
Basi baba basi.
Yeah,
Anataka
Lakini mashabiki
changamoto.
kuama, anaweza
mandazi tena.
Yeah.
akajaribia siku ya kuzaliwa leo ni kazi.
Oh, nadhani ndio hivyo, yaani ndio tuko hivyo, sisi tunaishi hivyo.
Ya kweli, na unawajua.
Okay.
Yeah, yeye
Yeah.
Mimi najua.
tunawajua, tunaishi nao tu kiroho safi fresh.
Huyu si ndo G2P, kuna mtu amjui sasa.
Yeah, kwa nadhani pia leo ni siku yangu azimu pia.
Yeah.
Happy birthday.
Yeah, ni siku yangu ya kuzaliwa, nimeachia ngoma EP na ngoma 6.
Okay.
Kwa hiyo imeenda kwa 6 6.
Ah, yeah.
Yeah, EP na ngoma 6, tarehe 6 nimezaliwa. Kwa nadhani na humu ndani tuko zaidi ya watu 6, kwa nadhani tutaenjoy vizuri kukata.
Nyenye si mmekuja sita.
Yeah.
Mmejipanga.
Mmekuja sita,
Kasema
Yeah, kukata keki.
yaani sasa
tunaenda kwa idadi.
Yeah.
mmejichanganya. Mmekuja sita, mnaondoka wawili, wanne tutabaki nao hapa.
Wengine wanasalia humu ndani. Una lipi labda kwa kumaliza, una lipi la kuambia mashabiki zako?
Mimi nashukuru sana kwa uongozi mzima wa Nachingwea FM kwa kusupport harakati zetu tangu tulipoanza mpaka leo tulipofikia.
Well.
Okay.
Nadhani hamjatutupa mkono, mnatunga katika harakati zetu tunazozifanya kila siku.
Yeah.
Kwa nawakaribisha ambao ni wasanii, kwa sababu mimi sio star.
Okay.
Okay.
Bado we are still hip hop underground. Sisi ni underground, bado hatujatoka.
Yes.
Kwa watu wasije katishika na jina la G2P kwamba ni mtu mkubwa sana, mimi wa kawaida.
Okay. Oh yeah.
Ukitaka kuja kufanya kazi na mimi niko simple sana. Unaona? Kwa hiyo unaweza tukachekiana, tukabadilishana mawazo kwamba mwanangu nataka nifanye kitu hiki. Baada ya EP kuisha kuna vitu vitakuja.
Okay.
Okay.
Viko chimbo na jamaa wangu.
Kuna vitu anatengeneza.
Vinatengenezwa.
So unajua siku zote mimi na mtoto wangu, kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutakuja kuvifanya mtoto wangu.
Wewe na nani? Mwanao tena.
Mwanangu nadhani unajua.
Mtoto wako sasa.
Namjua,
Okay.
Yeah.
namjua sasa.
Sawa.
Nakuheshimu. Sasa mpaka umwangalie.
Yeah, najua mtoto wangu anajuaga kuna vitu tutakuja kuvifanya.
Okay.
Kwa hiyo wazidi kutuunga support.